To my channel. And also press this bell icon.
Golini as usual Musa Pinpin Camara. Pinpin ni neno la Kigine, ile Kiswahili chake au tafsiri yake ni mchekeshaji. Ni miongoni mwa golikipa ambao wakikaa kempu na wenzake amekuwa akichekesha sana Musa Pinpin Camara. Kuna sanaa kubwa sana ambayo ameileta Tanzania. Ayubu Lakred, golikipa bora ndani ya Simba, alikuwa na sanaa ya kucheza mipira na mikono, na miongoni mwa magoli msimu uliopita ambayo yalipatikana kwenye mechi dhidi ya Wydad Casablanca, goli la pili anaofunga Essomba Onana. Shambulizi la kwanza lilitokea kwa Ayubu Lakred, alidaka mpira akarusha mita 50 kumfikia Mohamed Hussein Tshabalala. Shabalala akagongeana 1-2 na Essomba Onana, Essomba Onana akagongeana 1-2 na Mzamiru, akaenda kufunga goli. Sasa Pinpin Musa Camara amekuja na maana halisi ya golikipa wa kisasa. Golikipa wa kisasa lazima uwe sweeper, uweze kuchezea mpira kwa miguu. Ukiwa hujui mpira ukamkuta Musa Pinpin Camara kwenye mechi, unaweza ukajua ni kama kiungo the way ambavyo anajua kucheza na mpira. Kuna kitu kikubwa sana ambacho amekileta ndani ya Simba Sports Club. Anajua kujump kutoka engo A kwenda B, kutoka engo B kwenda C. Amekuwa yuko very sharp. Kama unakumbuka Simba hadi sasa hivi wapo kwenye hatua ya makundi, basi ni kwa ajili ya Musa Pinpin Camara. Alifanya save bora sana dakika ya 93 dhidi ya Ahli Tripoli pale Taifa. Kwa hiyo kama akiwa fiti kimwili ni kiakili, naamini kabisa ndio golikipa wa kwanza ambaye anaanza kwenda kuanza ndani ya Simba Sports Club. Namba 2 na namba 3 as usual, Shabalala pamoja na Shomari Kapombe, miongoni mwa mabeki ambao consistency yao imekuwa bora sana. Ningesema nitoe wazo ndani ya Simba Sports Club, basi kwa mara ya kwanza tunahitaji tuwajengee sanamu hawa wachezaji. Wamekuwa bora sana tokea wameaminiwa ndani ya Simba Sports Club hadi sasa hivi walipo, wamekuwa na kiwango cha hali ya juu sana. Shomari Kapombe, japokuwa kuna namna ambavyo watu wanasema umri umemtupa mkono, lakini amekuwa supabu sana, anaisaidia timu kwenye kushambulia na kwenye kuzuia wakati mmoja. Shabalala ndo nisiseme, yani no one asiyejua ubora wa Shabalala. Washakuja mabeki wengi sana fullback namba 3 wa Simba pale, lakini Shabalala ameendelea kustiki katika nafasi yake kama kawaida. 4 na 5 hapo kidogo na utata kwa sababu Chifondi Maloni lazima aanze, lakini kwa upande wa namba 4 bwana mdogo Hamza hapa katikati alikuwa na injury kwa sababu kuna namna ambavyo aliitwa kwenye timu ya taifa lakini hakwenda kuitikia wito kwa sababu ya injury yake. Kwa hiyo naona mwalimu hatutaka kubahatisha kwa sababu ni mechi ngumu sana. Ataanza na Kalabasha Bu, yule mwamba ambaye ni hatari sana, na hivi karibuni ameonyesha ana sanaa ya kuruka aerial balls, ana sanaa ya kuruka kwenye mipira ya chini. Ndio maana hata kwenye game dhidi ya Tripoli baada ya bwana mdogo Hamza kuumia, ukaona akaingia na akastiki vizuri na akakaa kwenye mfumo. Sasa shape ya Fadlu Davids ni 4-2-3-1. Katikati anapenda sana kuwa na double pivot, viungo wawili wa ukabaji. Nategemea kumuona Yusuf Kagoma pamoja na Debora Fernandez Mavambo, mchezaji ambaye amekuja kuonesha sanaa kubwa sana ya Tanzania kwa sababu ni kiungo mkabaji, lakini kaja kuonesha sanaa jinsi gani ya kushambulia. Ndio maana halisi ya kiungo ambaye amekamilika, mnyambulifu, anapiga pinpoint pass, anapiga penetration pass, anapiga aerial ball, yani
Umezungumza jambo moja hapa kuhusu utatu mtakatifu wa wekundu wa Msimbazi Simba. Utatu mtakatifu kivipi?
Yes, utatu mtakatifu ni ule mfumo kwenye 4-2-3-1, wale watu watatu ndio mara nyingi waga tunapenda kuita utatu mtakatifu. Sasa tushamuongelea bwana mdogo Joshua Mutale Budo ambaye hivi karibuni ni kama ana deni na wana Simba. Miongoni mwa wachezaji ambao waliongelewa sana kwenye sajili za Simba basi ni huyu Joshua Mutale Budo, kijana ambaye anatokea Zambia pale. Kuna namna ambavyo amekuwa bora sana kwenye mikimbio, lakini kwenye mpira kuna kitu kinaitwa end product. Mwishoni unazalisha nini ambacho kina manufaa ndani ya timu? Kwa sababu kwenye mpira Sanga, hadi usikie timu imepata ushindi, yani ukisikia bwana mtu kapata ushindi, It means kwamba lazima mtapu in mpira uingie kwenye nyavu ndio mtu kupata ushindi. Sasa hamwezi kuingiza mpira kwenye nyavu kama unakuwa huna end product nzuri. Ndio kitu ambacho anadaiwa Joshua Mutale, lakini kwangu mimi naamini kuna kitu ambacho bado anacho. Akiweza kutuliza presha yake sawa, akiweza kujiweka sawa kisaikolojia, naamini kuna namna ambavyo anaweza akafanya vitu vikubwa. Mtu mwingine kwenye huo utatu mtakatifu ni Jean Charles Ahoua, miongoni mwa washambuliaji ambao wamekuja kuonesha sanaa, yani ndio maana halisi ya namba 10. Hadi sasa hivi sishangai kwa nini amekuwa MVP kwenye ligi ya Ivory Coast. Kuna namna ambavyo amekuwa na akili sana kubwa ya mpira. Vitu muhimu vya mpira, vitu sahihi vya mpira anavifanya kwa perfect sana. Hadi sasa hivi kwenye ligi ana goli 2, ana assist 4 ambazo amezifanya kwenye ubora wa hali ya juu sana. Upande wa kushoto Kibu Denis Kibnenga ambaye kuna namna bado hajawa vizuri sana, lakini tayari kasharudi kwenye fomu. Kwanza ligi vizuri kwa ajili ya ule mgogoro wake na viongozi. Kuna sakata ambalo ilibainika kwamba hataki kuongeza mkataba, lakini baada ya kesi kuisha amerudi. Sasa hivi umeona ni kama ameshaanza kujipata. Hadi timu ya taifa chini ya kocha Hemed Morocco ameitwa kwa sababu tayari ameshaanza kurudi kwenye ubora wake. Sasa eneo la namba 9 ndio eneo ambalo kila mtu analiongelea, kila mtu analifurahia. Lionel Christian Ateba, Mkameruni huyu ambaye kuna namna amekuja kuonesha nini maana ya kufunga. Hadi sasa hivi ndani ya Simba Sports Club amefunga goli 4 kwenye michuano mitatu tofauti. Kwenye mechi ya kirafiki dhidi ya Al Omdurman wa pale Sudani alifunga goli.
Halo?
Kwenye mechi dhidi ya Al Tripoli alifunga goli.
Nipo kwenye interview.
Kwenye mechi ya ligi kuu Tanzania bara amefunga goli 2.
Nipo kwenye interview.
Kwa kuna namna ambavyo kuna kitu amekuja kukionyesha ndani ya Simba Sports Club.
Kwenye interview.
Ana sanaa ya kumiliki mpira, ana sanaa ya kupiga mashuti, na kuna namna ana sanaa ya kuwauliza mabeki maswali magumu.
Nakupigia.
Na sifa ya kwanza mshambuliaji Sanga, inabidi umuulize maswali magumu mpinzani wako. Yaani beki anayekukaba kama kesho ndo mechi, leo inabidi alale akuwaze. Kuna mfano mdogo tu ningependa nikupe. Kuna msimu Taifa Stars tulikuwa tuna mechi dhidi ya Algeria. Tanzania tulitoka 2-2, magoli ya Stars alifunga Elias Maguri pamoja na Mbwana Ali Samatta Popa. Magoli ya Algeria alifunga Slimani. Sasa kipindi hiko Algeria formula yao wakienda kucheza mechi nje, star wao Yasin Ibrahimu ambaye kipindi hiko alikuwa anacheza FC Porto, alikuwa achezi mechi za ugenini, anacheza mechi za nyumbani. Sasa mechi ya marudiano ambaye winga huyu anatokea upande wa kushoto inabidi akabwe na Shomari Kapombe Baba Esther. Sasa kabla ya mechi siku mbili before, Shomari alikesha YouTube kuangalia klipu za Yasin Ibrahimu. Sasa sheria mshambuliaji inabidi uwe hivyo, yani umuulize maswali magumu beki wako. Naamini Ibrahim Abdalla Bacca sipo karibu naye, ila watu wa karibu wa Bacca watakuwa wanajua kabisa kwa hizi siku mbili Ibrahim Bacca atakuwa amekesha YouTube kuhakikisha kwamba anajua jinsi gani ambavyo ataenda kumkabili huyu mwamba ambaye ana nguvu, ana kasi, ana spidi na silaha yake kubwa kuliko vitu vyote, anajua kuuficha mpira. Ni Lionel Christian Ateba, mwamba huyu kutoka Kameruni pale.
Mara baada ya kuweza kukitazama kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, tumalize.
Na mipira. Sasa faida yake ya kuwa na kiungo ambaye ni Dibra, anakuwa anaiunganisha safu ya ulinzi ya kiungo pamoja na safu ya ushambuliaji ya kiungo, wanakuwa wako pamoja. Kwa kuna muda Stefano Kiazizi, Chama na Pacome wanakuwa hawarudi dipa kuja kufuata mipira kwa sababu wana mtu ambaye anaweza akakimbia na mipira na kuwapelekea huduma. Sasa kwenye eneo la kiungo cha ushambuliaji ameongezewa Clatous Chota Chama, ambako kwenye mpira tunasema ni akili kubwa ile. Pale ambapo hujui utafanya nini, Chama Clatous anakuwa anajua pa kukuelekezea na wapi ukafanye kwa usahihi. Kwenye eneo la ushambuliaji sasa ndio eneo ambalo last season Yanga walikuwa wanapata sana tabu kwa sababu walikuwa na Joseph Guede ambaye yes, msimu uliopita alifunga goli 6 lakini hakuonesha kile kitu ambacho wana Yanga walikipenda. Clement Mzize, bwana mdogo huyu ambaye msimu uliopita alikuwa na goli 6 na assist 7 kwenye ligi, lakini bado kuna namna ambavyo kivuli cha Mayele ni kama kiliwatesa wale washambuliaji. Sasa ameletwa Prince Mpumelelo Dube, mchezaji ambaye klasi yake ni kubwa, daraja lake ni kubwa, ameonyesha huo ubora akiwa na Azam Sports Club kwa zaidi ya misimu mitatu. Ameenda pale Yanga, it means kwamba kuna kitu ambacho amekiongeza. Sasa kwenye hii dabi naamini kabisa kuna namna ambavyo walimu wote watajivunia timu zao, kuna namna ambavyo walimu wote watajivunia mbinu zao. Kwa hiyo Kwa mwalimu yoyote ambaye atakuwa yuko bora kwenye uwanja wa mazoezi na wachezaji wake, naamini ataenda kuibuka na ushindi kwenye hii mechi hapo kesho tarehe 19.
Asante. Baada ya kutupitisha huko.